Aya Ashura, Ashura kiuno.
We nani?
I'm sorry. You can help me?
Unasemaje?
I'm sorry, Uncle. But you can help me?
Ongelea nini? Mbona sasa sikuelewi sasa? Zai. Wezayo. Wezai ushaanza kuniongezea majukumu na leta ndugu zako au sio? Wezai. Wewe umetokea wapi kwani mbona sikuelewi? Eh?
I'm sorry, but Uncle, people there are upside. They are shouting. I told them, but they not understand me.
Kudadadeki. Emtende nje huko.
I'm sorry, Uncle, but I say.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Twende nje.
Kwani mama huyu mtoto umemtolea wapi?
Mara swali moja unauliza mara kumi kumi.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Nikujibu mara ngapi?
Aya Ashura,
Ah. Bi mkubwa mbona sielewi kwani huyu nani huyu? Mbona sielewi? Alafu hawa watoto mnaruhusu wanaingia chumbani vivyo wanakuwaga wezi hao wanaibaiba alafu ile wanapotea. Nini nani huyu sasa?
Huyo sio mwizi. Huyo ni mwanangu.
Mwanao? Mwanao kiaje sasa? Mbona bi mkubwa hatuelewi chochote? Mtoto anaongea Kiingereza, huyu mtoto umemtolea wapi?
Huyo mwanangu kaja jana, tumelala naye humu ndani. Ila kitu hiki kimoja babangu. Huyo mtoto anatuchanganya, anaongea kimombo. Kila analoongea sisi hatulijui. Tukaona ngoja kwanza. Nenda kule, sijui mwenzetu unajua.
Hey, toba. Kumeshakucha. Saa ngapi? Saa 1. Wewe.
Nini tunamshana saa hizi?
Saa 1 sasa hivi na watu hapo nje.
Basi ngoja nijiandae niondoke.
Sikiliza bwana, yaani hapo wewe ujiandae kabisa, mimi natoka nje hapo kuangalia mazingira sawa?
Uhakika?
Ndio.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Alafu bi mkubwa mimi dharau za kijinga sitaki bwana. Mbona unanidharau hivyo?
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Wewe unajua fika kabisa mimi nimesoma pale Kingugi shule, Kiburugwa. Hata shule yenyewe nimesha darasa la 6. Tumesumbuana sana nakumbuka kipindi kile. Alafu ananiambia mimi nijue Kiingereza, Kiingereza iko cha wapi na wapi? Bi mkubwa sitaki. Sitaki kama umepanga unitusi asubuhi asubuhi sitaki. Labda lolole pale alisoma hadi darasa la 7 na sangine anakitambua tambua kidogo.
Unajua kuongea kimombo?
Aku.
Basi shida yetu imeisha. Mchumba wangu huyo alisomaga huyo. Unaweza kuongea kimombo eti?
Mimi hata sijui. Kwa sababu babangu mwenyewe mimi kanisomesha shule ya Kiislamu. Yaani hapa mimi najua Kiarabu tu basi.
Hata Kiarabu ona kwenye movie za Kihindi wanatafsiri movie anatoa Jumakani anasemaga anaongea lugha 3 hadi 5, Kiingereza, Kihindu na sijui kinini sijui. Hata iko Kiarabu atakuwa anajua. Jaribu kuongea naye saa nyingine tutaelewana.
Labda nijaribu kumuuliza jina lake. Wewe msichana, Maisimuka.
What? Can you speak English? Maybe I can understand you.
Inavyoonekana hata Kiarabu hakijui. Kwa hiyo hapo mtafute tu suluhisho.
Nisikilizeni. Huyu tumuache. Itakapomuuma njaa mwenyewe ataongea Kiswahili. Njaa unaisikia? Hey, mbona ataita mma? Sasa nakwambieni hivi. Munisikilize, jana mimi kuna neno limenikera. Hata usingizi sikulala. Kwa hiyo sijalipatia ufumbuzi. Kwa hiyo wanangu, twendeni kwanza tukalijadili.
Wewe bi mkubwa. Bi mkubwa, alafu mbona siku hizi nyinyi mna vikao vya siri siri mnanitenga? Alafu mimi sipendi kama hivyo. Yaani mnanitenga kwa sababu mimi nina majukumu.
Na wewe mwanangu, akutenge nani mambo mengine ya kupiteje? Haya mambo ya wanawake. Kuna kitu tu tunajadili wanawake watupu. Mpaka uwe wewe. Ah.
Kwa hiyo mama nyie tangulieni afu mimi nitakuja.
Jambo lako wewe, sisi tutangulie, wewe tukuache nyuma. Tunakusubiri. Kwani wewe unachokalia huko nyuma nini?
Sasa naenda ndani mara moja kuchukua mtandio.
Haya, kachukua, tunakusubiri.
Fanya haraka bwana.
Nitoke?
Subiria. Hapo nje kuna watu wengi. Yaani hapa tunataka tutoke. Mimi, mama na dada. Yaani hapo wewe ukae hapo hapo usije ukatoka mpaka mimi mwenyewe nije hapa. Kwa sababu hapo nje kuna kaka na wifi na kuna dogo sijui nani. Kwa hiyo hapa naandaa mazingira ya kumtoa kaka ili nije kukutoa wewe asije akakuona, sawa?
Sawa, haina shida.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe unanikodolea mimi macho tu, wafuate wenzako kule.
What?
Simu ishaisha chaji. Na kule Mr. Jokeri atakuwa ananitafuta. Sijui nitampataje.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Namba toka usiku haipatikani. Au ndugu yangu kapatwa na shida huko.
Habari ndugu.
Salama ndugu yangu, kwema. Sasa ndugu yangu mnawe sijui itakuwaje huko. Na jamaa ndo kashaamka hivyo. Na simu hapatikani.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Shabani, za siku.
We vipi wewe? Mimi siitwi Shabani, mimi naitwa Mawenge.
Sawa, najua kakangu, najua hata unijui wala mimi hata sikujui, ila kuna jambo naomba unisaidie.
Ehe, jambo gani hilo?
Kuna bwanangu mimi nimemfungia ndani, alafu kakangu yupo nje amekaa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba utoke hapa uende pale ukamshawishi kakangu ili atoke, mimi nikamtoe bwanangu.
Nilijua tu Shabananga. Sasa nisikilize. Mimi hapa unaponiona hapa niko nawahi kwenye mambo yangu hapa. Kwa hiyo usinipotezee muda wangu.
Kakangu nakuomba, yaani hapa nitakupa hata shilingi 5,000, kweli nakuomba nisaidie.
Ah, kumbe kuna swala la maokoto. Hapo kidogo unaweza ukanishawishi hapo. Umesema yupo ndani, unataka nikamshawishi lini mtoe pale nje, wewe umtoe bwana wako, si ndio? Imekaa vizuri hiyo.
Mama. Sasa nisubiri hapo dakika moja, naenda kupaona hapo chini kwa rafiki yangu. Hapo tu anakaa tu hapo karibu.
Sikiliza. Hatuwezi kukusubiri wote hapa. Dada yako atatangulia, mimi nitasubiri hapa hapa. Huyu atangulia akamchukua yule kikaragosi, ampitishe ile njia tuliyokubaliana. Sasa wewe ukitoka huko tutachukuzana mpaka kwenye njia ile tuliyokubaliana. Tutajificha pale. Dada yako akimpitisha tu tunafanya tukio. We Tifa, tangulia.
Sawa.
Na wewe huko unakokwenda usiende kuchelewa, haraka
Sawa.
mpaka nguvu yenyewe ishe tena.
Tena pale kofia unaenda wapi?
Uncle, can you help me to go shopping?
Wewe, sitaki uniongelee kabisa hiyo lugha. Sitaki hiyo lugha uniongelee.
Kwa kichwa kidudu ni aje?
Wewe, mimi si tu kichwa kidudu wewe. Kwani wewe nani?
Ah. Okay, sasa kuna mtu kanielekeza. Kuna dili la maana limetokea, afu hela nyingi. Kwa kaniambia kwamba nije nikucheki wewe mtu wa kazi. Tukamaliza lile dili lile. Tunapata hela nyingi tu.
Ah, asante Mungu aisee. Mwanangu twende tenda kuelewana huko huko.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe wifi, umeona nini hapa?
Sasa swali gani la kuniuliza hilo? Ndiyo nimemwona mwanaume umemtoa ndani.
Sasa umeona hiki ulichokiona? Ukija kumwambia mume wako hatutakuja kuelewana mpaka kufa. Umeelewa eh?
Wifi, eti kwani dada Lola kaolewa?
Wewe kumbe unajua kuongea Kiswahili?
Nakijua tena vizuri. Sema tunachenga kwa sababu hapa sikupendi. Ila sitaki mtu ajue kwamba mimi naongea Kiswahili. Zingatia neno Kiswahili.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Odi mwenyewe.
Wewe mbwa umerudi tena eh? Nilivyowafanya jana wewe na mama yako umeona haitoshi. Nitakukanda tena leo uko peke yako.
Dada yangu, mimi sija kwa ugomvi. Mimi nimekuja kukutaka radhi. Kile tulichokifanya jana ni cha kipuuzi sana. Nimekuja kukuomba msamaha pamoja mimi na ndugu zangu. Tunaomba tusamehe sana, tumekukosea. Ni kitu cha kijinga sana ambacho tumekufanyia. Sisi ni wanadamu, kuna kesho. Alafu kitu chengine, nilikuwa naomba huo dada yangu aiale.
Aha, kumbe umejielewa. Kumbe nyinyi mna akili, sema mnafanya makusudi kuwafanyia watu vituko tu. Sawa. Mimi nimekuelewa. Tena jambo hilo ni jambo zuri kweli. Unajua ugomvi siku zote haupendezi. Binadamu natakiwa tuelewane. Sio muda wote mnapenda shari, muda wote shari. Hivi mkipata matatizo nani atawasaidieni? Kwa hilo shoga yangu, mimi mwenyewe nimelifurahia na nilikuwa natafuta hudugu. Maana hapa nimekuja shoga yangu, sina hata shoga. Ila kama wewe umejitokeza, hey, shoga yangu nitakupenda, nitakusamini na mpaka kwenu nitakuja.
Nashukuru sana dadangu kwa kunielewa. Unaweza kunisaidia maji ya kunywa kidogo?
Aya, usijali, subiri nikakupe.
Asante.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Haya dada, mimi naondoka.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sasa unaondokaje peke yako? Ngoja basi nikusindikize. Sio nimepata shoga jamani. Acha nitambe bwana.
Haya.
Haya mama, twende.
Puzi mkubwa wewe. Umeenda kuchelewa. Ole wako. Dada yako ampitishe pale, tukamwona ameumia, amebondwa, utabondwa na wewe.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno.
Shika mjomba.
Marahaba, vipi mtoto mzuri?
Jambo, unaelekea wapi?
Nipo katika mizunguko yangu ya kila siku.
Hivi mjomba, maeneo haya duka likuwa?
Mtoto mchangamfu. Duka lipo huku likotokea.
Aya. Huku nipotoka? Kunisaidie. Lakini fresh tu. Hivi simu yako hapo inapiga?
Simu ninayo eh.
Kama inapiga naomba. Naomba nisaidie mara moja.
Hamna shida wewe, namba unayo?
Zimejaa sana huko kichwani.
Mtoto huyu nimempenda bure. Ndio nimejaa kichwani. Na kana wasiwasi kabisa. Taja namba.
06. Already. After 06, right 52. 52. And then right.
Inaita.
Kapokea. Hello, Mom. No, Mom. I miss you. I tried to sit in this house. People, they're shouting. They make for me noise. Mom, I'm tired. Come and take me to my dad. You live alone with my dad, please. Come back. I love you. Okay, Mom. Bye. I love you. Next time we shall talking. If you'll get the phone. I love you so much. Mwah. Okay, bye. Thank you, Uncle.
Kiingereza hicho. Mtoto unampiga ngeli kama una akili mzuri. Hauna lisho gani vitabu vya English kichwani.
It's so many. Hey, you not understand.
Nimekupenda bure. Haya, tuongozane.
Let's go in.
Sasa nisikize vizuri. Naomba nisubiri dakika hii moja. Naingia ndani naenda kuchukua zana za kazi. Nirudi hapa tuende tukafanye kazi.
Ah, fanya haraka basi. Ah, mbona anachelewa huyu? Ah, yani mtu kwenda kuchukua vifaa tu anachukua muda kinyama aisee yani. Ah, we dada. Ah, ujau kinyama aisee yani sijui nimemsimamishia nini sijui.
Unasemaje?
Ah, mimi nilikuwa namsubiria huyu ndugu yako aliyokuwa huko ndani huko. Bwana anachelewa vifaa tu.
Ndugu yangu? Hivi mbona yani siku zote unaanza tu kunitibua tibua? Mbona unapenda sana kutibua watu wewe?
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Eh? Yaani kukuuliza kama wewe ndugu yako sio kaka yako ili tu haraka haraka kwenye mishe kuna shida. Alafu wewe nisikilize. Kama uko nafikiria mimi nataka kukuibia, mimi hizo tabia sasa hivi sina kabisa. Kwanza nina majukumu. Sasa unafikiri matukio na majukumu yanaendana vipi? Eh?
Wewe vipi wewe? Yaani mimi niko naomba uniitie kaka yako ili afanye haraka haraka tuwai bwana.
Hivi unajielewa kweli wewe? Hii njia tu mimi napita afu usinichanganye sasa hivi, unasikia eh? Nyo.
Kuna njia?
Jamani. Sikia. Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kunoni. Ila pande sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robari afande nimesingiziwa. Afande legeze kamba ili niweze kupanga afande.
Ah. Sasa huyu mpuzi kanichukuliaje huyu? Yaani watu wakijua kama una majukumu kila mmoja anaita bongo bongo tu, sio kazi kazi. Kudadadeki msimkamate mpuzi mmoja yule. Tulia, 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 leta PC hiyo.
Wizi, jamani nimeibiwa!
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Ah, sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Ah, samani, ndugu yangu hapa na shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na hii PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Kompyuta tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? Ah, we babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard.
Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata.
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Kompyuta. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya,